إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. أيها المؤمنون، هناك صفات أساسية يجب أن تتوفر فيها الوالد ليكون تأثيره في الأبناء أبلغ والاستجابة لمناصحتهم أقوى. Ndugu zangu katika imani, kuna alama na sifa ambazo zinamfanya mtu awe yeye ni baba au mlezi bora katika nyumba yake. Na hili ndilo ambalo tutakumbushana katika khutba yetu ya leo, kutokana na umuhimu tulionao na majukumu makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi katika kuwalea watoto wetu. Ni amana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, na tuna haki ya kutekeleza amana ambayo tuliopewa katika kuiongoza kwa yale yanayostahiki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kuweza kupata na kujua kwamba ni sifa zipi ambazo baba au mlezi anatakiwa awe nazo ili taathira yake katika kuweza kuwaathiri watoto wake iwe ni nzuri zaidi. Lakini pia ili kuweze kupatikana mwitikio mzuri kwa wale watoto ambao anaowalingania yeye katika yale ya haki, kuna misingi na kuna mambo na kuna sifa au alama ambazo zinatakiwa mzazi au mlezi awe nazo, akijua kwamba jukumu hili analolifanya yeye ni mwelekezaji tu. Wama tawfiq illa billah, tawfiki ya muongozo wa kweli ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya kwanza Ya baba mlezi ambayo anatakiwa kuwa nayo ni ikhlas. Al-ikhlas, ujue kwamba lile jambo unalolitenda la malezi ya kumlea mtoto wako linataka ikhlasi na umuweke mbele Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kukuwafikisha katika jambo hilo. Lakini uwezo wako wewe kama baba au mlezi hauwezi ukatosha katika kumuongoza mtoto yule katika kheri. Lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe ikhlas. Kwa hiyo inatakiwa kwa mzazi lazima awe ameiweka huru nia yake ya malezi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aitakase ibada hii anayoitenda kwamba anaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila analolitenda katika malezi ya kumlea mtoto wake ajue kwamba hapa kuna nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sawa sawa hili analomwelekeza mtoto wake iwe ni jambo la kumuamrisha katika kheri, kumkataza katika shari, au kumnasihi kutokana na jambo alilomuona nalo, au hata kutaka kumwadhibu kwa jambo lolote, basi linahitaji lile unalolifanya ulifanye kwamba hili nalifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini namwadhibu mtoto wangu hakuswali? Kwa nini namwadhibu mtoto wangu hakwenda madrasa? Sikumwadhibu mtoto wako kwa jambo ambalo si la kisheria. Namwadhibu mtoto wangu kwa sababu nimemtuma akaninunulie sigara amekataa, wakati ni jambo la maasiya. Kwa hiyo jambo unalolifanya ujue unalifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlas yatakiwa iwe katika kauli zetu na iwe katika matendo yetu, na hii ikhlas ndiyo msingi mkubwa wa imani na ndiyo lengo kubwa la Uislamu. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa waja ila lengo kubwa wameamrishwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wamtakasie Allah dini, kwamba lile unalolitenda unalitenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namlea mtoto wangu ikhlasan lillah, Allah amjalie awe ni mtoto mwema. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakubali jambo lolote ambalo utakalolitenda illa bima jaa al-amru bih jazman, ila lile ambalo limekuja amri ambayo ni amri ya kuelekeza ya kukata kabisa, wa taakidan, na iliyokuja kusisitiza na kutuelekeza katika kheri, iwe amri hiyo inatoka katika kitabu cha Allah au katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi wewe umwelekeze mtoto wako katika hilo: kusali, kusoma, kufunga, kuwaheshimu wazazi, kuwaheshimu majirani, kumheshimu kila Muislamu. Haya yote yanatokana na ikhlasi ya baba katika kumwelekeza mtoto wake. Jambo la pili ni attaqwa. Mlezi au baba katika sifa anayotakiwa awe nayo, awe mcha Mungu, kwa sababu katika jambo linalopambanua ambayo inatakiwa mzazi asifike nalo ni sifa ya uchamungu. Na uchamungu wameelezea alulamauna arabbaniyun, wale wanachuoni wacha Mungu wameeleza ni nini maana ya uchamungu. Alla yaraka Allah haithu nahaka, Allah asikuone katika jambo alilokukataza. Huu ndio uchamungu. Sasa wewe baba ambaye ni mlezi unayemlea mtoto, Lazima malezi yako yawe yanaendana na ucha Mungu. Huwezi kumwamrisha mtoto kuswali wewe huswali. Wamwamrisha mtoto bwana wewe nenda kasome, wewe huna kabisa masuala hayo ya ucha Mungu wala ya kujielekeza katika elimu. Lazima uwe ni mithalia, uwe ni mfano wa kuigwa. Lile unalomwamrisha baba na yeye halikubali, naye liwe vile vile. Ni sawa na mwalimu. Mwalimu huwezi kumwamrisha mtu jambo alafu wewe mwenyewe ni kinyume na vile unavyomwamrisha unavyomsomesha mtu. Yawa ni tatizo kubwa la mwanafunzi kuweza kukujaji na kukujadili wewe kwamba huyu mwalimu ananifundisha hili, mbona yeye ni kinyume cha hivyo? Mfano, mwambia mwalimu libasul mu'min, wamwambia mwanafunzi libasul mu'min nisfu saq, vazi la mu'min ni nusu ya muundi, isizidi katika macho ya miguu yake. Au wamwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia hafu lihakum wa qusu shawarib, Mtume ametuambia wekeni ndevu, punguzeni sharubu, alafu anakuona wewe mwalimu na wewe baba ni kinyume cha hivyo. Haiwezekani amri ikatekelezwa kwa mtu ambaye yeye mwenyewe hayuko katika maamrisho hayo. Kwa hiyo lazima tuwe wacha Mungu. Ndiyo sifa ya kutusaidia Allah katika malezi na kuwasaidia watoto wetu. Alla yaraka Allahu haithu nahaka, Allah asikukute pale alipokukataza. Wa alla yufqiduk haithu amarak, na wala asikukose pale alipokuamrisha. Kakuamrisha swala, ukimwambia mtoto twende tukaswali, unaenda naye, so nenda kaswali wewe. Alafu mwingine anasema wewe usije ukawa kama sisi, wewe nenda kaswali usituige sisi, eh? Usiigwe vipi sasa wewe? Wewe huswali, wamwamrisha yeye akaswali, ataswali vipi? Hawezi. Kwa hiyo lazima mlezi au baba awe mcha Mungu. Aya nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezileta katika Qur'ani zinatuhimiza sisi katika ucha Mungu, ikiwa ni aya tulizozisoma katika khutbatul haja, zinatuamrisha sisi, zinatuelekeza sisi katika ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ni ucha Mungu. Ni aya zinatuonyesha katika ucha Mungu. Katika hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi aliyopokea Abi Hurairah qal, anasema qila ya Rasul Allah, kulisema kuambiwa Mtume, ewe Mtume wa Allah, man akramu nnas, hivi yule mkarimu mtukufu wa watu hasa ni nani? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema atqahum, ni yule mcha Mungu wao. Hauwezi kuwa mtukufu kwa watu mwenye heshima zaidi ya ucha Mungu. Ukiwa mcha Mungu na ukiamrisha la ucha Mungu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa taufiki katika kuliendea hilo. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu wacha Mungu akasema, ulaika alladhina hada Allah, hao ndiyo watu ambao Allah aliowaongoza. Fabihudahu muqtadi, kwa uongofu wao na nyie fuateni mtaokoka. Kwa hiyo baba ukiwa mwongofu, ukimwelekeza mtoto katika uongofu ni alama ya kukubali. Kwa hiyo katika sifa ya baba ambaye mwenye kufaulu, baba bora, ni lazima na wewe uwe mcha Mungu. Na ucha Mungu ni kwamba Allah asikukute katika yale aliyokukataza na wala asikukose katika yale ambayo aliyokuamrisha. Lakini sifa nyingine katika sifa ya baba bora ni al-ilmu, ilmu. Katika mambo ambayo haiwezi watu kukhtalifiana katika hilo kwamba ni jambo ambalo ni la lazima kwa kila mlezi au mzazi, ayakuna aliman, awe lazima ni mjuzi, kujua fi usuli tarbiya, ajue misingi ya malezi allati jaat biha sharia alislamia, Misingi ya malezi iliyokuja na sheria ya Kiislamu aijue. Wa an yakuna muhitan bi umuri alhalali walharam, awe baba huyu ni mwenye kujua mambo yote ambayo yanahusiana na halali na haramu. Wa yakuna ala dirayati tamma, awe katika utambuzi uliokamilika bimabadihi alakhlaq, ajue nini msingi wa tabia. Baba wewe unamwamrisha mtoto katika kheri, ndio wewe uliomletea suruale juzi iliyopasuka kwenye magoti avae, kumuiga mwanamuziki fulani au kuwaiga makufari fulani. Ndio wewe uliompeleka mwanao saluni ukamnyoa panki au ukamnyoa nywele pengine ukaondoa ukabakisha nyingine, sijui anamuiga nani. Alafu wewe ndio baba unayemwelekeza mtoto huyo kwamba akue au mwelekeze katika mafunzo yaliyo mema. Haiwezekani. Lazima mzee mwenyewe baba ujue ni yapi ambayo si ya kuwa nayo mwanangu, lazima ajiepushe nayo, na ni yapi ambayo anatakiwa mwanangu awe nayo, ni yapi asiyaige katika mavazi, iwe katika tabia. Yote haya unatakiwa uyafahamu wewe baba. Lakini wewe baba ndio unayemfungulia mtoto wako mziki acheze nyumbani, alafu kesho amwambia nenda madrasa, nenda kaswali. Kwa nini? Kwa sababu baba mwenyewe hujitambui. Na unapokuwa kwamba baba hujitambui, kinyume chake kwamba utakuwa ni baba ambaye unawaongoza watoto katika ujinga. Na hakuna shaka kwamba masulia mbele ya Allah ni ya hatari kwa baba kama wewe. Siku ambayo utasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na uulizwe kutokana na watoto wako ulivyowalea, kwa sababu kila matendo tunayoyatenda tutasimamishwa nayo. Allah anatuambia waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hawa katika hisabu, hawa wanayo maswali ya kuulizwa. Baba, utakuwa na maswali ya kuulizwa kutokana na mtoto wako, tena katika siku ambayo haifai mali wala watoto illa man ata Allah biqalbin salim, ila yule aliyemjia Allah na moyo uliosalimika na ushirikina, moyo ambao uko katika tauhid, moyo uliosalimika na maasiya na maovu ambayo wewe uliyaotesha kwa watoto wako. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kutokana na uchungaji wake. Na mahalu shahid kwamba hata baba mzazi ataulizwa kutokana na uchungaji wake. Wa aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحبابي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Tukiendelea na kujua sifa za baba aliye bora, miongoni mwa sifa kubwa ni alhilmu. Tumezungumzia alilmu, sasa ni alhilmu, kuwa na sifa ya upole. Baba anatakiwa awe na sifa ya upole, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea sifa hii katika aya nyingi na hadithi, ili watu wapate kujua, hasa wale walezi na wale walinganizi maduati, wajue kwamba upole huwa a'dhamul fadhaili nafsiyya, ndiyo jambo bora kabisa katika nafsi ya mtu kuwa na sifa ya upole.
Wal khuluqiyya, na ya kitabia. Tabia yako inatakiwa iwe ni tabia ya mtu mpole, ambayo inamjalia mtu kwa tabia hiyo awe fi qimati al-adab, anakuwa katika adabu bora, na watu wanashuhudilia kwako, mtu fulani mashallah, mtu mpole sana, tabia yake nzuri, hana shida na mtu. Kwa hiyo sifa ya upole ni sifa ambayo inatakiwa mtu awe nayo, hasa baba mlezi kwa watoto wake. Mtoto anataka kulelewa, kuelekezwa katika lile lililo bora na la sawa. Inapokuwa amekosea mtoto, basi wewe kama mlezi, kama baba, una haki ya kumuongoza kwa njia iliyo nzuri. Ukimchukulia hasira na ghadhab, utapata hasara na hutofika katika lengo. Lakini lengo lako ni kuwa mpole kwake na kumueleza yale ambayo yanayomhusu yeye, kuielewa dunia yake, kuelewa mambo yake, dini yake, kumwelekeza katika alilofanya kwamba ni baya ili liwe kwamba kwake ni zuri. Uwe na sifa hiyo, uwe na sifa ya kusamehe wakati amefanya kosa, na umwambie nimekusamehe kwa hili, rudi katika mstari, fanya hivi. Na ndiyo sifa ya Allah aliyotufunza. Allah anatuambia walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah anawazungumzia wale watu wenye kumeza hasira zao wanapokuwa wamechukia, wameudhiwa, na wale wenye kusamehe miongoni mwa watu, kwamba ni watu bora wenye sifa hizo. Kisha Allah akasema wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda watu ambao ni wenye kufanya wema, wenye ihsan. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile akawaambia kwa yule aliyesubiri, wale man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur, yule mwenye kusubiri na akasamehe. Hiyo ndio katika mambo yanayotakiwa mtu achukue nayo azma. Idfa billati hiya ahsan, unapofanyiwa ovu fanya jema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim, ukitamak yule ambaye pengine kati yako wewe na yeye kuna uadui, kawa rafiki yako wa karibu kabisa, lakini imetokana na nini? Kulisamehe. Lao twapatilizana wanadamu kwa kila tunaokoseana, tusingeishi. Watu wanakoseana makubwa sana, lakini inafika mahala watu wanakaa wakafanya sulhu, wakakubaliana na wakasameheana na wakaja wakawa marafiki, na watu ikawa ni mashahidi, bwana, watu wale walikosana pakubwa, kinaangalia walivyokuwa marafiki. Kwa nini? Kwa sababu Allah ameshatuambia idfa billati hiya ahsan, fanya jema kwa kuliondoa ovu. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, ukitaamaki yule ambaye kati yako wewe kati yake na wewe kuna uadui, kaannahu waliyun hamim, anakuwa ni kama rafiki tena mwendani wa karibu sana. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema li Ashaj Abdul Qais, inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah, anamwambia hakika wewe una mambo mawili Allah anayapenda sana. Nini? Yasema alhilmu wal anat. Alhilmu wal anat, yote ni upole. Wewe ni mpole, ni mtu ambaye ni rahibu sana. Kwa hiyo mambo haya Allah anayapenda kwako zaidi. Ndugu zangu katika imani, katika sifa ya baba bora al-istisharu bil mas'uliyya, uhisi majukumu uliopewa. Umebebeshwa masulia ya kuwa na familia, una watoto wako, wewe unatakiwa watoto hao uwalee katika malezi yaliyo bora. Ndio tunakuta Uislamu kwamba umewachukulia mababa na mamama kwamba wao ndiyo walezi, wana masulia katika malezi. Tena masulia yao ni makubwa sana. Tusione tu watoto kwamba ni matunda ya dunia yetu, la, tutaulizwa kutokana na tulivyowaongoza.
Tumewaongoza katika nini? Tumewaelekeza katika nini? Kwa hiyo tuna masulia ambayo ni makubwa, ambayo ni amana kwetu sisi, na tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba amana hizi tumezitekeleza vipi. Je, huu ujumbe ambao tumewafikishia kuhusiana hawa watoto mliofikisha? Je, majukumu tuliobebesha mmeyafanyia kazi kikweli kweli? Haya ni maswali ambayo yataulizwa kila mzazi na kila mlezi. Na ndio maana Allah akatuambia, wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha, waamrishe watu wako, ikiwemo wakezo, watoto wako unaowalea, waamrishe nini? Bis-salah, waamrishe kuswali. Wastabir 'alayha, na wawe ni wenye kudumu kusubiri, kungojea katika kudumu katika swala. Yani ile swala iwe ni endelevu mpaka inafika mahala kwamba unapoacha kuswali unaona wasiwasi mkubwa, na mtoto haisi hivyo, umlee katika hayo. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za watu wenu, nara, ziokoeni na moto. Ahbabi fillah, wallahi neema ya watoto ambayo Allah aliyotubebesha na aliyotupa tutakwenda ulizwa nayo. Wala tusalunna amma kuntum ta'malun, mtakwenda ulizwa kwa yale mliokuwa mkiyatenda, yote yakiwemo haya. Nimekupa jukumu, nimekupa watoto wengi, umewalea kwenye nini? Nimewalea. Haya vipi? Nimewafundisha mpaka wamemaliza chuo kikuu, wamepata kazi, wamenilea. Je, wamemjua Allah? Tunaacha watoto ambao hawatujali baada ya kuondoka kwetu kwa thamani tuliyoitaka ya dunia. Mtu akwambia alhamdulillah, watoto wangu bwana hivi sasa wote wana kazi, mimi naishi vizuri. Waishi vizuri wewe? Haya, hata iko siku moja mtu asema rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Yuko atakayesema Allah nisamee mimi na uwasamee wazazi wangu kama walivyonilea nikiwa mimi ni mtoto. Je, kweli umeacha mtoto mwema? Katika ile sadaqatul jariya umemwacha mtoto mwema ambaye atakuja kuombea? Wala tusalunna amma kuntum ta'malun waqifuhum innahum mas'ulun, hakika mtaulizwa kwa yale mlioyatenda. Na Allah siku atakaposema wasimamisheni hawa katika siku ya hukumu, kwa sababu hawa wana maswali wanatakiwa waulizwe. Na miongoni mwa maswali tutakayoulizwa ni kunako watoto wetu. Tuwe makini katika kuwalea watoto wetu katika kile kinachomridhisha Allah. Tuwafundishe watoto wetu elimu ya sheria ya kumjua Allah, ndiyo watakuwa na imani ya kuja tuombea sisi. Tusione kwamba elimu ya dini haina maana kwetu, yenye maana ni elimu ya sekula. Baadaye mwisho wake ndio tutauona kwamba tunaacha watoto, anakuja ni mtoto wako wa kike, maadamu amesoma skuli, siku anakuja kwako amevaa kimini na nini, kwa kuwa ana pesa, ni daktari, ni profesa mahala fulani, huna la kumwambia na wala hana cha kukuombea huyu, zaidi ya kuja siku ya msiba wako na vyakula akapika akafurahi na rafiki zake, akiondoka basi kwisha. Lakini uliyemsomesha dini atakukumbuka wewe mpaka baada ya kufa kwako. Allah tujalie katika mababa bora wenye kuwalea watoto wetu katika khairi. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.